Umekuwa ni mtu ambaye unafahamu sana, lakini pia umesoma vitu vingi sana kuhusiana na majini. Tunataka tuanzie hapa, yapi ni majini ambayo mazuri, lakini pia ni majini ambayo mabaya, ambayo wewe kama wewe unaweza kayakemea kwamba haya hutakiwi kabisa kuyafuata?
Majini kwanza ni viumbe ambao Mwenyezi Mungu amewaumba na wanaishi duniani hapa katika ardhi hii kama wanavyoishi binadamu. Kujua kwamba hawa ni wazuri na hawa ni wabaya, sharti la mbaya au mzuri utamjua kwa matendo yake. Jini yoyote mbaya ni yule ambaye anafanya matendo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza, na jini mzuri ni yule ambaye anafanya matendo ambayo Mwenyezi Mungu ameyaruhusu. Kwa hiyo uwepo wa jini mbaya au jini mzuri utaujua kutokana na matunda ya maisha yake ya kila siku, kama ambavyo jini anatakiwa kuishi.
Unahisi kwa nini wanakuataki kwamba Dr. Sule unamiliki majini? Shida ni nini?
Elimu ndogo.
Elimu ndogo.
Watu wengi wana elimu ndogo juu ya majini, na kuna watu wanahisi kuwa karibu na jini ni ushirikina, jambo ambalo si sahihi. Sio kila jini kuishi naye karibu ni ushirikina. Jini unaweza ukaishi naye, lakini kuna taratibu na aina ya jini, kwa sababu hakuna mwanadamu anaishi duniani bila jini, hayupo. Kila mtu ana jini anaishi naye kwa ukaribu wake. Tunachotofautiana sisi wanatuona, sisi hatuwaone majini. Na lau tungejua kwamba majini tunaishi nao karibu na tunafanya nao mengi, wala haingekuwa shida. Wako mashetani wanaishi na sisi, kila tunachokula na wao wanakula. Na ndio maana Mtume sasa akafundisha wakati wa kula useme bismillahi arrahmani arrahim au bismillahi. Kwa nini? Kwa sababu bismillahi moja, kula unachokula wewe, asije ukanywa maji unayokunywa wewe. Kwa sababu shetani anaweza kula chakula chako akakitoa baraka, anaweza kunywa maji yako akayatoa baraka. Ukisema maneno haya bismillah, unazuia yeye kunywa, unazuia yeye kula. Kwa hiyo majini wapo duniani hapa wanaishi. Sasa mtu akisema Dr. Sule anaishi na majini, nani haishi na majini? Hakuna. Lakini unaposema unaishi na majini unalenga nini? Unalenga kunitukana? Unalenga kusema ukweli? Mimi naishi life yangu ya kawaida, sijawahi kuonyesha mtu nina chumba kuna majini nimewafuga. Ila mimi na uwezo wa kufanya kazi za dua na tukawatumia majini wakafanya kazi. Kwa sababu jini anaweza kutumwa kazi na akafanya. Hakuna kibarua na mfanyakazi mzuri duniani kama jini. Yaani jini ni zaidi ya roboti.
Na anatumia.
Si mzungu katengeneza roboti? Sasa sistimu yote iliyopo kwenye roboti ndio jini alivyotengenezwa. Yaani mzungu kaiba teknolojia kwa Mungu kwa kumtengeneza roboti kupitia jini. Jini anaweza kufundishwa akafanya chochote. Jini anaweza kufanyishwa kazi yoyote. Yoyote anaweza.
Na jini anaweza kukupa utajiri zaidi.
Anaweza kuongeza kukupa utajiri, inawezekana.
Anautoa wapi?
Mali zinamilikiwa na binadamu na majini. Viumbe wawili ndio wanamiliki mali dunia nzima hii. Alafu maeneo yanayokaa majini ndio zina mali nyingi kuliko tunaokaa binadamu. Kwa sababu majini wanaishi kwenye chini ya mawe, milimani. Na milimani ndio zinakokaa madini na vito vya namna mbalimbali. Kwa hiyo majumbani mwao ndio kwenye hizo asili za mali. Majini wanakaa chini ya bahari ambako pia kuna masamaki wakubwa, kuna madini ya aina mbalimbali, na huko ndo nyumbani kwa majini. Kwa hiyo unaposema jini anapata wapi mali, jibu ni kwamba yeye mwenyewe katika maeneo yake ndo mali zipo. Na ndio maana ukimtumia jini unaweza ukafanikiwa, ima jini mbaya au jini mzuri. Tunasema Freemason wanatoa mali, hawatoi wao. Freemason ni nguvu ya majini wachafu inayosaidia kutafuta mali. Sasa unaweza kuchagua majini wazuri au majini wabaya, uwe na mali ya haramu au mali ya halali.
Utofauti wake ni upi? Majini wazuri na majini mabaya.
Majini mabaya ni wale ambao wanaishi kwa kumuasi Mwenyezi Mungu. Hata mambo yao yanatokana na kumuasi Mwenyezi Mungu. Hata anapotaka kufanya makubaliano na wewe, basi zile sadaka zake zinakuwa za kumkorofisha Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, watu wanaloga. Watu wanaloga. Lakini huwezi kuloga bila jini. Yaani huwezi kuwa mchawi bila jini. Kuna watu Nataka nitoe mfano kidogo mgumu kidogo, lakini wacha nitoe.
Sawa.
Labda wewe umemdhulumu mtu, yani umedhulumiwa, afu umekwenda kwa mganga au mtaalamu wa tiba, mshirikina lakini mchawi, ukamwambia mimi bwana fulani kanidhulumu, ima pesa au mke wako na kadhalika. Fika pale bwana akwambia nani anaitwa? Aitwa fulani. Anaitwa fulani eh. Anaandika jina. Mamake unamjua? Sasa sijui jina yake, namjua tu anaitwa fulani. Akwambia nenda kaniletee msumari wa boti. Boti unajua? Mashua hizi unazijua? Kuna misumari mirefu ya kuunganishia mashua ile. Ameleta kaniletee ule msumari. Unaletwa msumari ambao ushaingia kwenye boti alafu ukachakaa ukatolewa. Inauzwa. Yaani usione kule feri unakwenda kuna misumari ya boti inauzwa kizembezembe, ina kazi.
Yaani ushatumika afu unauzwa tena.
Misumari ya boti. Kishaletwa ule msumari wa boti, yule bwana anachofanya anatengeneza talasimu. Yaani anaandika picha, mchoro wa mtu. Mshirikina huyo anaandika mchoro wa picha ya mtu. Kichwa, macho, pua, masikio, miguu, mikono, sawa? Alafu ile tarasimu inazungushiwa maneno ya Kiarabu, sio Qur'ani.
Ya Kiarabu.
Ni maneno ya Kiarabu ambayo kwa Kiswahili ni manuizi, kwamba fulani bini fulani na kutuma kwa fulani bini fulani, nataka muda fulani umuendee ukamfanye kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani. Yale maandishi yanaandikwa kumzunguka yule picha, sawa? Alafu unatafutwa muda ambao yule anayekusudiwa atakuwa dhaifu, kwa sababu kuna muda mtu anakuwa strong kwa sababu nyota inamlinda. Kuna wakati anakuwa dhaifu katika hesabu za namba za nyota, anakuwa yuko dhaifu, mwepesi. Sasa yule mshirikina anaenda anachukua ule msumari, anaibandika ile karatasi labda katika gogo au katika kitu au chini ya ardhi, alafu anachukua ule msumari anatoboa katikati, ima kichwani au tumboni, sawa? Alafu anagonga ule msumari huku anatiania, anautumbukiza chini ya nini? Chini ya ardhi au chini ya mti. Kile kitendo cha yeye kunuiza na kuutoboa ule msumari mpaka ukapenya katika ile karatasi, ukifika mwisho tu, huku mgonjwa anaumwa kichwa na msumari ukifika mwisho na mgonjwa ameshakufa. Maanake huo ni uchawi.
Na jini kashatumika.
Sasa nani katumika kwenda kumfanya yule mtu asikie maumivu ya kichwa mpaka afe? Ile tarasimu inatumikiwa na jini. Kunakuwa na jini mchafu anaitumikia ile tarasimu, ndio anayabeba yale manuizi na kuyabadili kuwa nini? Kuwa maradhi. Anayapeleka kwa yule amuhusika, anapigwa, ndo asikia mtu dakika mbili tu kasikia kichwa, mara kalala, kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Uchawi huu unatumika na majini, kwa sababu ile karatasi na msumari usingemuua mtu, lakini kuna jini katumwa atumikie yale maneno akafanya nini? Akafanye mauaji. Kwa hiyo badala wewe kuwa unatumbukiza hapa ule msumari na unatoboa ile karatasi, ile jini naye anatumkiwa msumari katika misumari ya kijini, anaenda kumpiga yule mtu kichwani. Akimpiga yasikia kichwa kichwa kichwa, anakata roho, anakufa. Sasa kama unaweza kumtuma jini aende akafanye madhara na Mungu akakubali na yule mtu akafa, kwa nini usimtume aende akalete faida? Kwa nini usimtume aende akalete faida? Kwa nini usimtume akalete dokumenti mahakamani? Kwa nini usimtume aende akamrudishe mke aliyekimbia? Kwa nini usimtume aende akamrudishe mtu aliyepotea kwenye familia hajulikani yuko wapi? Si unasikiaga mtu anapotea miaka miwili mitatu, watu hawajui yuko wapi. Anakwenda kwa mtaalamu, anakaa chini, dua inasomwa, tarasimu inachomwa. Ikichomwa tu tarasimu, akiitwa yule anayeitwa, ndani ya masaa 72 yule mtu anajulikana yuko wapi na anarudi nyumbani, hata kama ana suruali moja anarudi nyumbani.
Anarudi kweli.
Wangapi wamepotelewa ndugu zao na wamerudishwa? Mpaka mtu nilikuwa labda Geita. Geita miaka yote, sema mbona ulikuwa akili yangu si ilikuwaje? Sio nimejisikia tu moyo umeamua, mimi nimeamua kurudi, hata suruali sijachukua, mimi nimeamua kurudi. Anarudishwa. Sababu inayowarudisha hawa wako majini wanatumikia zile dua kumfanya mtu arudi kwa haraka. Lakini watu hawataki ukweli, watu wanataka uongo. Sasa wanataka tuseme kuna nguvu tu inamrudisha mtu, uongo. Kuwa tu mkweli, tuseme ukweli tu. Yaani Mungu anao viumbe anawaruhusu waende wakamdisturb yule mtu mpaka afanye anachotaka. Huyo aliyefanya.
Kwa hiyo majini yapo tu, utaki usitaki,
Yaani majini yapo, majini yanafanya makubwa, majini yanafanya vitu vingi, majini ni watumishi wetu. Na nataka nikwambie, wenye elimu wanawatumia majini kwa faida sana kuliko sisi wajinga wajinga tunabaki kubishabisha tu. Mtu mwenye jini anamtumia jini vizuri sana kwa faida. Faida wala halina mjadala.
lakini kwa masharti.
Of course, masharti lazima yatakuwepo. Yanaweza kuwa nafuu au magumu.
Okay. Wanasemaga kwamba ukiwa na jini kuna masharti mengine ambayo yanaweza kukupelekea wewe ukawa unatenda dhambi kubwa kabisa, labda hata ya kuua, kwa sababu yale majini inasemekana kwamba mengine yanahitaji damu kabisa.
Si ndio maana nikasema majini wachafu wanafanya kazi kwa njia mbaya. Nimetoa mfano hapo. Hiyo ni kawaida. Hiyo ni kawaida. Ukitumia majini mabaya utafanya madhambi kweli. Utamwaga damu ya binadamu, utapata dhambi. Ndio maana mimi nawaambia majini una select. Yaani maamuzi ni yako. Uchukue bunduki ukapige mahali upate riski, au uchukue kalamu ukafanye kazi upate riski. Maamuzi ni yako. Majini yako ya namna mbili, kuna yanayomuasi Mungu, kuna yanayomshukuru Mungu. Uyatumie yanayomshukuru uende sawa na Mungu, uyatumie yanayomuasi Mungu akuadhibu. Maamuzi ni yako tu.
Sawa, kuna zile pete zile ambazo watu wengi sana wamekuwa labda wakileta comment nyingi sana kuhusiana na pete ambazo labda unakuta mtu amevaa.
Yeah. Yeah.
Sio hii ya kwako. Za aina kama ya kwako, kwamba kuna pete ya aina fulani mtu akivaa anasema hii hapa zina majini hizi. Hizo pete zinakuwa zinatokaga wapi?
Hivi ina majini vipi? Jini hawezi kukaa kwenye pete kwanza.
Wanasema hii pete mfano kama hii ya kwako umevaa hivi, mtu anaweza kukuogopa kwamba hii pete hii siwezi hata kusalimiana, mimi na wewe hatuwezi kusalimiana kutokana na hali halisi ya pete.
Si wange katika mikono kina Jamali kila siku ananishika mikono? Huo uongo.
Natolea mfano, sio kama ya kwako.
Ndio nasema hakuna pete jini anaweza kuishi ndani ya pete.
Baadhi. Okay.
Jini hawezi kuishi ndani. Hivi unajua jini ni kiumbe mkubwa sana eh? Atakaaje humu ndani?
Sasa zile pete ambazo zinaonekana kama zina nguvu huwa inakuwaje?
Hicho ni kitu kingine sasa. Nguvu ya pete ni taaluma. Na nguvu ya pete inaweza kutumikishwa na jini mzuri au nguvu ya pete inaweza kutumikishwa na jini mbaya. Hiyo ni taaluma nyingine na inahitaji elimu. Watu wasikurupuke tu kwamba kwenye pete kakaa jini. Hakuna jini anaweza kuishi ndani ya pete, ila anaweza kuwa na simbo, alama ya kiti chake ndani ya pete, akawa anakutambua wewe, akiitwa anakuja.
Oh.
Lakini sio kwamba jini anaweza kukaa kwenye pete. Jini ni kiumbe kaumbwa na Mungu, anamwekaje kwenye pete? Hata mfukoni huwezi kumweka jini. Sikwambii kumweka kwenye kidole, mfukoni akai. Kwenye gunia umbebi jini. Huwezi kumbeba kama gunia la mchele au mpunga ukamtupa jini. Huwezi. Jini ni kiumbe mkubwa kuliko mimi na wewe kwa maumbile yake.
Uliwahi kumuona live?
Wakati gani?
Wakati wote ambao unajua kabisa ni kumuona katika heli au na shida.
Ndio.
Okay. Ilikuwa ni wakati gani?
Tuiache kwanza.
Okay.
Humu njiani si tunakutana nao majini. Humu misituni humu tunamotembea si tunakutana nao majini.
Tunataka tujue ulimuonaje.
Mimi nataka nikupe mfano. Mwaka 2007, 2012, 2011, 10, yani wataisimamia dunia, wataiongoza, watafanya shughuli za maendeleo za dunia, wala halina mjadala. Naam.
DOCTA. SULE, mtaalamu.
Kidogo kidogo. Kwa watu wasiogope, wakubali tu ukweli. Dunia iko hivyo, hakuna namna, huwezi kuzuia.
Toka uanze kuzungumzia kuhusiana na elimu ya majini, kuna watu wanakuogopa?
Mimi sijaona mtu anayeniogopa. Mimi naona watu naishi nao kawaida tu, kwa sababu sina kitu cha kuogofya. Mimi naishi katika maisha ya kawaida, sina cha kuogofya. Kama ambavyo umenikuta hapa na ndivyo ninavyoishi hivi hivi na watu wangu. Sina cha ziada mimi.
Sawa, tunashukuru sana kwa time yako.
Asante, niwashukuru sana pia, karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.